Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amezungumza na waziri wa mambo ya nje wa Angola Tete Antonio kutafuta kumaliza mzozo kwa amani mashariki mwa DRC. Mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa G20 waanza Afrika Kusini. Hii ni Duniani Leo, nami ni Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo yetu ambayo tunarusha moja kwa moja pia kupitia mtandao wetu www.voaswahili.com. Sehemu yetu ya pili ya matangazo haya tutakuwa na habari za burudani. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amezungumza na waziri wa mambo ya nje wa Angola Tete Antonio jana kuhusu kubuni njia ya kumaliza kwa amani mzozo wa mashariki mwa DRC, wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema. Taarifa hiyo imeongeza kusema kuwa Waziri Rubio na waziri wa mambo ya nje Antonio wamejadili kuhusu mchakato wa Luanda na uongozi wa Angola kufanya kazi kutafuta suluhisho la amani kwa mzozo wa mashariki mwa DRC. Hata hivyo, Washington imeonya kuhusu uwezekano wa kuweka vikwazo dhidi ya maafisa wa Rwanda na Angola kutokana na mzozo huo. Kuhusu waraka wa kidiplomasia ambao Reuters umeuona mapema mwezi huu, Marekani imesema kwamba utulivu katika eneo unataka jeshi la Rwanda kuondoa vikosi vyake na silaha za hali ya juu kutoka DRC. Wakati huu tunaungana na mchambuzi wa masuala ya siasa na kidiplomasia Moses Mutete kuangalia mambo kwa kina zaidi. Mutete, mzozo wa DRC bado unaendelea na tayari Marekani pamoja na baadhi ya mataifa ya Ulaya wamezungumzia kuhusu haja ya kuiwekea Rwanda vikwazo na pia maafisa wa Kongo. Je, kwa mtizamo wako unadhani hili linaweza kutokea hivi karibuni?
Kutokana na kile ambacho amekizungumza Marco Rubio, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, ya uwezekano wa kuwekea maafisa wa serikali za Kongo pamoja na Rwanda, Kongo DRC pamoja na Rwanda, binafsi naamini hiki kinawezekana hivi karibuni kutokea, na vikwazo kama hivi vikiwekwa kwa maafisa wa serikali, Maria, vinakuwa na athari kadhaa, na wakati fulani vinaweza kuleta shinikizo vya kuleta matokeo ambayo yanahitajika. Mfano, viongozi mara nyingi wa aina hiyo wakiwekewa vikwazo inakuwa ni vigumu kwa wao kusafiri. Tunafahamu viongozi wa serikali nyingi za Kiafrika mara nyingi wanakuwa na ziara za kwenda Marekani, lakini pia kwenda Ulaya. Tunafahamu Marekani ikiweka vikwazo, basi kwa kawaida na washirika wake wa karibu, hasa mataifa ya Ulaya ya Magharibi, wanaunga mkono vikwazo hivyo. Kwa hiyo kutakuwa na marufuku ya kusafiri, lakini tunafahamu pia kuna viongozi ambao wana mali pamoja na fedha ambazo zipo kwenye baadhi ya mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani yenyewe. Kwa hiyo mali hizo pamoja na rasilimali zao zingine zinaweza zikazuiwa. Lengo ni kuweka mbinyo kwa hawa viongozi kuhakikisha kwamba wanakaa chini na kuzungumza kuhusiana na kinachoendelea mashariki ya Kongo. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu naamini hili ni jambo ambalo linawezekana kwa sababu kwa rais wa sasa wa Marekani ambaye tumemwona, ambaye Marco Rubio anafuata sera zake, amekuwa akisema kitu ni rahisi sana kukifanyia kazi mara moja.
Wakati kuna shinikizo kubwa la vikwazo dhidi ya Rwanda ambayo inadaiwa inahusika na mzozo wa mashariki mwa DRC, lakini Rwanda wakati shutuma hizi zinaongezeka haijasema lolote. Kwa nini unadhani inakaa kimya au kukanusha?
Mara zote Rwanda kupitia rais wake Paul Kagame wamekuwa wakikanusha mara zote kwamba hawahusiki na mgogoro unaoendelea, na hata taarifa ambazo zinasema kwamba wana wanajeshi wao zaidi ya 4,000 wako katika eneo hilo wakiunga mkono kikundi cha M23. Mara zote Paul Kagame amekuwa akikataa, na bado sioni binafsi kama kuna uwezekano wa Rwanda kukubali kwamba kuna hali hiyo inayoendelea. Kwa hiyo sidhani kama hilo litaweza kufanyika, Mary, kwamba kwa Paul Kagame kukiri kabisa kwamba kuna vikosi vya jeshi la Rwanda mashariki mwa Kongo.
Wakati vikwazo vikisubiriwa, eneo la mashariki mwa Kongo limeshuhudia idadi kubwa ya wakimbizi na watu wasiokuwa na makazi. Nini hatima ya wananchi hawa ambao wamekuwa wakihama kila siku sehemu moja kwenda nyingine? Unadhani nini kinatakiwa kufanyika kuwasaidia watu hawa ambao hawajashuhudia maisha ya utulivu kwa miaka mingi DRC?
Kwanza kubwa ni misaada ya kiutu. Hichi ni kwamba kwa sababu kinachoendelea hapo ni kitu ambacho hatua ya dharura ya kuwasaidia watu hawa ni misaada ya kiutu. Mashirika mbalimbali ambayo tumekuwa tunafahamu yakitoa misaada hiyo yanahitaji kuongeza nguvu, na wakati huu nguvu inahitajika zaidi ukizingatia hatua ambayo serikali Ya Marekani imechukua kupitia shirika lake la USAID kujiondoa kwenye kusaidia aina hii ya misaada, basi nguvu kubwa inahitajika, mfano kutoka Umoja wa Ulaya, lakini mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa kwenye kusaidia wakimbizi hawa ambao wanahitaji huduma mbalimbali, wanahitaji maji safi, wanahitaji malazi, wanahitaji dawa na mambo kadhaa ambayo ni mahitaji ya kiutu. Lakini kwa sisi ambao tuko jirani sasa, kwa mfano Tanzania, tuna nafasi ya kutoa hifadhi kwa watu hawa ambao sasa hivi wamekimbia makazi yao kutokana na hatari ambayo inaendelea kwenye maeneo ambayo wanaishi.
Serikali ya DRC nayo pia imekuwa kimya. Nini kitarajiwa kutoka Kinshasa wakati waasi wa M23 wanazidi kusonga mbele kukamata maeneo huko mashariki?
Maria, nitatofautiana na wewe kidogo. Serikali ya Kongo kwa mtazamo wangu haiko kimya, kwa sababu hivi karibuni tu tumeshuhudia serikali ya Kongo ikiwasiliana hadi na taifa jirani yake ya Chad la kutaka serikali ya Chad iingie katika mzozo huo na kusaidia kijeshi. Kwa hiyo binafsi namuona Felix Tshisekedi wakati fulani anaonekana kimya, lakini kwa asilimia kubwa anapambana kuhakikisha kwanza taifa lake lina haligawanyiki, lakini pia hata utawala wake haudondoki kutokana na kikundi cha M23 ambacho kinazidi kusonga mbele.
Unadhani ni wakati kwake sasa Tshisekedi kutoka hadharani na kusema hapa nimeshindwa, nahitaji msaada?
Kimsingi ukijaribu kuangalia anachokifanya katika mikutano mbalimbali ambayo tumeishuhudia ikifanyika, kwa mfano hapa Dar es Salaam, licha ya kwamba alihudhuria kimtandao, Felix Tshisekedi ukimsikia ni mtu ambaye kwa kweli unaona ameelemewa na hali hiyo inayoendelea, wakati fulani inatishia hata utawala wake, kwa maana ya kuna uwezekano pia mkubwa kama hatua zisipochukuliwa hata nafasi yake ya kuendelea kuiongoza Kongo huenda ikawa shakani kwa wakati fulani.
Nakushukuru sana Mutente kwa muda wako, hadi wakati mwingine. Shukran kwa leo.
Asante sana.
Tutupie jicho taarifa nyingine, mpenzi mtazamaji, ambapo mawaziri wa mambo ya nje wa nchi zenye uchumi mkubwa G20 wanakutana Afrika Kusini leo na Ijumaa kufuatia mivutano baina ya wajumbe kuhusu vita vya Ukraine na migogoro ya kibiashara. Afrika Kusini inashikilia urais wa kundi hili kwa Rais Cyril Ramaphosa. Kwa mara ya kwanza mkutano wa G20 kufanyika Afrika ilikuwa ni fursa kupata mataifa tajiri kuangalia wasiwasi wa mataifa maskini duniani. Akizungumza wakati wa hotuba ya ufunguzi, Ramaphosa alisema kumekuwa na ukosefu wa maelewano pamoja na mataifa makubwa ikiwa ni pamoja na G20 kuhusu jinsi ya kushughulikia masuala ya kimataifa. Nchi za G20 zinawakilisha baadhi ya asilimia 85 ya pato la taifa na robo tatu ya biashara. Mara nyingi zinapata shida kuonana macho kwa macho, lakini mifarakano tangu Russia ilipovamia Ukraine mwaka 2022 imesababisha kuwepo na mkanganyiko kuliko hapo awali. Na tukiangalia katika habari nyingine ni kwamba Gesma, msichana wa miaka 14, alikimbia katika mkoa wa Darfur nchini Sudan baada ya wanamgambo waliokuwa na silaha walipowaua wazazi wake na kaka yake. Aliwachwa kwa ajili ya kuhudumia wadogo zake. Hivi sasa anaishi katika kambi ya wakimbizi nchini Chad. Anafanya kazi ili kuweza kulisha familia yake, ukweli ambao watoto wengi wasiokuwa na makazi wanakabiliana nao kutokana na ghasia za kikatili huko Darfur. Mwandishi wa VOA Henry Wilkins anaripoti na mpisha Khadija Riami aelezee taarifa yake hapa studio.
Gesma mwenye umri wa miaka 14 aliwasili katika kambi ya wakimbizi kwenye mpaka wa Chad na mkoa wa Darfur nchini Sudan miaka 2 iliyopita. Anasema alikimbia kutoka Darfur baada ya wanamgambo wa Kiarabu walipomuua mama, baba yake na kaka yake mdogo. VOA haitaki kutumia jina lake la pili ili kumlinda asijulikane.
Walimuua kaka yangu mdogo. Baada ya hapo walinikamata mimi na halafu waliniachilia. Niliona watu wengi waliokuwa wamekufa wakati tulipokuwa tunasafiri barabarani.
Alifanya safari kuelekea Chad akiwa na wadogo zake na baba yake wa kambo. Hivi sasa anafanya kazi kwenye majiko na kuhudumu katika migahawa katika mji wa Adre.
Nafua nguo na kusafisha sahani pia. Hii ni kazi yangu. Fedha ninazopata naipa familia yangu ili waweze kununua chakula.
Anasema yeye ndio mtafutaji wa familia, ikiwa ni pamoja na baba yake wa kambo ambaye hana ajira.
Wafanyakazi wa ustawi huko Adre wameiambia VOA kuwa wasichana vijana kama Gesma ambao wanafanya kazi katika maeneo nyakati za usiku mara nyingi wananyanyaswa na waajiri wao pamoja na wateja. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linasema ajira kwa watoto huko Adre ni tatizo kubwa sana.
It's very difficult to have a clear this,
Ni vigumu sana kuwa na takwimu za wazi kwa hili, lakini ni suala zito, ni suala kubwa.
but it is an issue. It is a big issue.
Watoto wengi wanaweza kuonekana wakitengeneza matofali ya matope na kufanya kazi sokoni kote mjini Adre. Kazato anasema kuwa kama na wafanyakazi sio tu wanajikuta kwenye uwezekano wa hatari, lakini pia wanakosa masomo yao na pengine lililo muhimu sana, hawapati kuwa kama watoto. Anasema watoto ambao wanawasili hawana watu wa kuwahudumia, hasa kuwakinga na mazingira hatarishi ya kunyonywa.
So children who arrived either completely alone, so with no care, without caregivers, like
Watoto wanaofika na kuwa hapa peke yao kabisa, hawa ni wa kuwahudumia, hawana waangalizi, hawana wazazi, hawana jamaa yeyote.
without parents or without any other relative, and those are the most vulnerable because they really arrived alone.
Wale ndio wako katika mazingira hatarishi sana kwa sababu wanawasili peke yao.
Gesma anasema anataka mambo yarejee jinsi yalivyokuwa huko Darfur ambako alizoea kuwa na marafiki zake.
Rafiki zangu waliuawa, walikuwa watatu, nilikuwa nikienda nao shuleni.
Marafiki zake wengi ambao walikuwa wapenzi wake wameondoka na jukumu la kuhudumia wadogo zake limemwangukia. Kuna matumaini madogo sana ya kurejea katika hali ya kawaida ile ya zamani. Khadija Riami, VOA, Washington.
Taarifa ya kusikitisha yake Gesma. Basi tuelekee Tanzania. Mradi wa ufuaji umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere unakamilika na kuifanya Tanzania kuwa na zaidi ya megawati 2000 za umeme. Wadau wanasisitiza kuweka mazingira yatakayosaidia ongezeko hilo la uzalishaji wa umeme kutastawisha sekta zingine kama za viwanda, biashara na miundombinu. Kujua mengi zaidi, mwandishi wetu Idi Uwesu amekuwa anafuatilia hili.
Kasim Mponda, mjasiriamali anayejishughulisha na kazi za kuchomelea vyuma, kwake huduma ya umeme ndiyo inayoendesha shughuli zake za kila siku. Anasema umeme unapokatika, maana yake haingizi chochote kutokana na kazi hii.
Umeme ukikatika na sisi ina maana hela hatuingizi. Kwa hiyo ni wazi kabisa kama hamna umeme hakuna kipato.
Kasim ni mfano wa wengi wanaofanya shughuli zinazohitaji umeme wa uhakika kutekeleza majukumu yao. Tanzania kwa miaka mingi imekuwa katika changamoto ya nishati ya umeme, hali ambayo inaelezwa kuwa ilikuwa ikikwamisha si tu wajasiriamali kama Kasim, lakini sehemu kubwa ya shughuli za kiuchumi. Mradi mkubwa wa umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo ujenzi wake sasa umefikia asilimia 99.8 ni tumaini jipya kwa Tanzania kumaliza changamoto hiyo. Kwa mujibu wa msemaji wa serikali ya Tanzania Gerson Msigwa, tayari mashine 8 kati ya 9 za kufua umeme katika bwawa hili zimewashwa.
Mashine ya 9 ukamilifu wake umefika asilimia 98, na yenyewe mwisho wa mwezi huu wa pili tutaanza majaribio, na kabla ya tarehe 10 ya mwezi wa tatu itaingiza umeme kwenye gridi ya taifa.
Kwa mujibu wa taarifa hiyo ya serikali, megawati 1880 za umeme zinazalishwa na mashine hizo 8 kufikia sasa. Matarajio ya mjasiriamali Kasim Mponda sasa ni kupata umeme wa uhakika, lakini kwa bei ya chini.
Umeme ambao haukatiki katiki, umeme ambao hauongezeki wenyewe ghafla tu na kuunguza vifaa, umeme ambao utakuwa katika bei ya chini ambayo sisi haitatumiza.
Kukamilika kwa mradi huu wa uzalishaji wa umeme wa bwawa la Nyerere hapa katika bonde la Stiegler's Gorge hivi sasa unatoa fursa kwa taifa la Tanzania kuangalia fursa zaidi za kuuza umeme nje ya taifa hili. Nurdin Igangula, mhadhiri na mchambuzi wa uchumi, anasema huu ni wakati mwafaka kwa Tanzania kutazama eneo hili na kujifunza kutoka kwa mataifa kama Ethiopia. Igangula pia anatazama ongezeko hili la uzalishaji wa umeme kama fursa ya kukuza sekta nyingine ikiwemo maeneo mahususi ya uwekezaji.
Kama ambavyo tumeweza kutoa special line kwa SGR, tuanze kutoa special line kwa miji ya viwanda Ili wawekezaji wa mfano sasa hivi currently Pwani ndo ambapo tunachechemua sana viwanda. Ukiangalia mradi wa Bagamoyo, ukiangalia Kwala, ukiangalia miradi mingine yote inategemea sana kuinuka kwa viwanda. Sasa lakini pakiwa na umeme ambao hauna uhakika, hakuna dedicated line, tunatengeneza tatizo lingine.
Aidha, ili kuwezesha mapato zaidi kutokana na matumizi ya umeme, Igangula anaeleza kuwa ipo haja ya kuweka mazingira ya kuwashawishi Watanzania kutumia nishati hiyo zaidi, ikiwemo kushusha bei na uimarishaji wa miundombinu ya usambazaji umeme.
Tunatamani mafungamano ya umeme mwingi ambao tunao ndani ya nchi yaendane na matumizi yake ndani ya nchi kabla tujauza nje. Kwa hiyo effort hizi zingeungana, tumezalisha umeme mwingi, lakini tunawezaje kumfanya Mtanzania atumie zaidi? Tuna uwezo wa kufanya ikiwa tuna subsidize na kushusha bei ya umeme, watu wakapika zaidi. Na hiyo dhana ya kufikia Watanzania milioni 8 wanaotumia nishati safi ingeweza kufikiwa ndani ya muda mfupi zaidi.
Tanzania kwa sasa inazalisha jumla ya megawati 3431 za umeme kutokana na vyanzo mbalimbali. Kwa mujibu wa Waziri wa Nishati Doto Biteko, kufikia mwisho wa mwaka huu wa 2025, Tanzania itakuwa ikizalisha megawati 4000 za umeme, hali inayotoa fursa kubwa zaidi kwa Tanzania kupiga hatua za maendeleo. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.
Wakati huo huo, shirika la umeme Tanzania TANESCO limetangaza kuwa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani na huko visiwani Zanzibar itakosa umeme kuanzia Februari 22 hadi 28 kwa sababu ya maboresho ya kituo cha kupokea, kupoza na kusambaza umeme cha msongo wa kilowatt 220 cha Ubungo kilichopo jijini Dar es Salaam. Ukatikaji huu wa umeme utaanza Jumamosi na kuendelea hadi Ijumaa ijayo. Umeme utakosekana kwa nyakati tofauti tofauti, lakini kwa mujibu wa TANESCO hii ni hatua muhimu katika kuboresha njia za usambazaji umeme. Tunapumzika kidogo, tutarudi baada ya muda mfupi, usitoke.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Kuanzia Washington DC, Marekani,
Nairobi, Kenya,
mpaka Dar es Salaam, Tanzania.
Hili ni jarida la wikendi.
Ni uchambuzi wa kina,
vitu ambavyo vimechangia kupanda kwa athari za bidhaa,
siasa, maendeleo.
Tunaweza kuijenga Afrika yenye mafanikio.
Pasi kusahau tafiti. Tupate kutoka Tanzania,
Kenya, Kongo DRC na maeneo mengine Afrika Mashariki na Kati.
Kwa ushirikiano wa Sauti Amerika VOA, Azam TV Tanzania na Citizen TV nchini Kenya. Hili ni jarida la wikendi.
Tunaingia katika sehemu yetu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na hapa nakupeleka kwenye chumba cha habari. Kenneth Bwire yuko tayari. Kenny, tunaanzia wapi?
Asante Maria, tunaanzia masuala ya Mashariki ya Kati ambapo darzeni ya Waisraeli wakiwa wanapeperusha bendera wamejitokeza kando ya barabara kushuhudia msafara wa magari yaliyobeba mabaki ya watu wanne waliokuwa wametekwa na wanamgambo wa Hamas. Wanamgambo wa Hamas waliachilia mili ya wanne hao kwenye majeneza ya rangi nyeusi. Mili hiyo ni ya watoto wavulana Shiri Bibas na ndugu zake wakili wawili Kfir na Ariel. Jeneza jingine ni la Obed Lifshitz na mapokezi yamefanyika katika sehemu iliyokuwa ya makaburi Khan Yunis kusini mwa Gaza City. Miili imefikishwa na wafanyakazi wa shirika la Msalaba Mwekundu ikiwa ni hafla ya kwanza ya Hamas kuachilia mabaki ya mateka waliofariki tangu kundi hilo liliposhambulia Israeli Oktoba 7 mwaka 2023 na kusababisha vita katika Gaza. Kufikia sasa wanamgambo wa Hamas wamewaachilia huru mateka 19 kwa kupokea zaidi ya wafungwa 1100 wa Palestina. Mateka wengine sita wanatarajiwa kuachiliwa huru Jumamosi na miili mingine minne kupokelewa wiki ijayo. Afisa wa ngazi ya juu wa usalama katika utawala wa Taiwan amesema kwamba msaada kutoka kwa utawala wa rais wa Marekani Donald Trump kwa ajili ya Taiwan ni thabiti na kwamba Taiwan inatarajia Marekani kununua bidhaa zaidi kutoka kwa Taiwan kama gesi ili kusawazisha ushirikiano wa biashara.
Trump ameikosoa Taiwan kwa mara kadhaa kwa kuchukua biashara ya Marekani ya kutengeneza vifaa vya elektroniki na amesema anataka viwanda vya kutengeneza vifaa hivyo kurudi Marekani. Akizungumza katika mkutano wa kimataifa kuhusu usalama uliofanyika Taipei, Joseph Wu, mkuu wa baraza la usalama la Taiwan, amesema kisiwa hicho kina marafiki wengi katika utawala mpya, hasa katika usalama na ulinzi. Wu alipoulizwa kuhusu vifaa vya kielektroniki kutokana na matamshi ya Trump, amesema kwamba Taiwan haikuiba kitu chochote kutoka kwa mtu yoyote na kwamba kiwanda kikubwa cha TSMC kilianzia Taiwan. Jeshi la ulinzi wa anga la Ukraine limesema limetungua ndege zilizokuwa na rubani za Russia katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, mapema leo. Meya wa Kiev, Vitali Klitschko, amesema mabaki ya ndege hizo yalidondoka katika wilaya moja ya Kiev, lakini hakueleza uharibifu wowote au majeruhi. Hii inatokea wakati Russia imefanya mashambulizi ya ndege zilizokuwa na rubani 161 na darzeni ya makombora ikilenga miundo mbinu ya gesi kaskazini mashariki mwa Ukraine katika mkoa wa Kharkiv na eneo la usambazaji wa nishati kusini mwa Odessa katika usiku wa pili mfululizo, maafisa wa Ukraine wamesema. Hili ni moja ya shambulizi kali dhidi ya mfumo wa nishati wa Ukraine katika mwezi uliopita, wakati Russia ikijadili kumaliza vita vyake nchini Ukraine na utawala mpya wa rais wa Marekani Donald Trump. Nakamilisha na Ufaransa kukubali na kufunga kambi yake pekee ya kijeshi nchini Ivory Coast kwa utawala wa taifa hilo la Afrika Magharibi na kufikisha mwisho wa uwepo wa wanajeshi wa Ufaransa nchini humo. Mawaziri wa ulinzi wa Ufaransa na Ivory Coast wamesaini makubaliano hayo muda mfupi baada ya bendera ya Ivory Coast kupandisha kwenye kambi ya jeshi. Pande zote zimesisitiza kwamba uhusiano wao utaendelea kuwa mzuri. Waziri wa ulinzi wa Ivory Coast Tene Birahima Ouattara amesema hatua hiyo imeanzisha urafiki mpya na ushirikiano wa kimkakati kati ya Ufaransa na Ivory Coast. Mwenzake wa Ufaransa Sebastien Lecornu amesema kwamba dunia inabadilika na ni dhahiri kwamba uhusiano wake wa kijeshi unastahili nao kubadilika. Ufaransa inajaribu kuboresha ushirikiano wake na wa kijeshi na mataifa ya Afrika baada ya kulazimisha kuondoa wanajeshi wake nchini Mali, Burkina Faso na Niger, ambapo kumekuwa na mapinduzi ya kijeshi na kupelekea uhusiano mbovu na Ufaransa. Maria, ni hayo tu kutoka upande huu wa chumba cha habari.
Shukran Bwire.
Karibu.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo. Tuelekee kwenye habari inayosema kwamba wachambuzi wanasema propaganda ya Russia na kampeni za kutoa habari zisizo sahihi zimekuwa na mchango mkubwa katika kusababisha wanajeshi wa Ufaransa kuondoka Chad na nchi nyingine za kanda ya Sahel, Afrika Magharibi. Akiripoti kutoka N'Djamena, mji mkuu wa Chad, Henry Wilkins, mwandishi wa Sauti ya Amerika, anazingatia mikakati ya vyombo vya habari vya Russia huko Sahel, na Abdu Shakur anasimulia habari yake.
Mwishoni mwa Januari, wanajeshi wa Chad walisherekea kuondoka kwa wanajeshi wa Ufaransa baada ya kuwepo nchini humo kwa zaidi ya miaka 60. Wakati wa sherehe hiyo, Rais Mahamat Idriss Déby alisema kuondoka huko ni kufungua ukurasa mpya wa uhuru kamili wa Chad. Lakini wachambuzi wanasema kampeni ya propaganda ya Russia katika kanda hiyo ndio imekuwa na jukumu kubwa zaidi katika kuondoka kwa wanajeshi wa Ufaransa.
La Russie profite justement de cette histoire coloniale.
Russia inatumia historia hii ya kikoloni na hisia za kupinga ubeberu kuchochea hisia za chuki miongoni mwa maoni ya vijana wa Afrika na hata wenye ushawishi dhidi ya maslahi ya kuwepo kwa Ufaransa Sahel.
Chad ni nchi ya mwisho miongoni mwa mataifa mane ya Sahel, ikiwa ni pamoja na Burkina Faso, Mali na Niger, ambazo zimeomba wanajeshi wa Ufaransa kuondoka mnamo miaka 2 iliyopita. Mataifa hayo yote kwa wakati mmoja yamewaalika wanajeshi wa Russia. Russia nayo imejenga taasisi za mambo ya utamaduni kote Sahel mnamo miaka 2 iliyopita. Moscow inaiga mfano wa nchi za Magharibi ambazo kwa miongo kadhaa zimefungua taasisi za utamaduni katika miji mikuu ya nchi za Afrika ili kufundisha utamaduni, lugha zao na hatimaye kuwapanga washirika wao wa karibu. Lakini kinyume na taasisi hizo za kitamaduni, maripota wa uchunguzi wanasema vituo vya Russia vinawafundisha pia waandishi wa habari wa Afrika ambao watakwenda kueneza propaganda yao. Ubalozi wa Russia nchini Chad na wizara ya mambo ya nje ya Russia hazikujibu maombi yetu ya kutoa maoni yao. Lakini Constantin Govi wa taasisi ya Clingendael Uholanzi anaeleza malengo ya Russia.
So through the
Kupitia kampeni za kutoa habari zisizo za kweli, lengo la Russia limekuwa zaidi kupanda mbegu za ghasia katika kanda hiyo. Hivyo Russia inataka kuingia na hasa kuchukua nafasi ya mataifa kama Ufaransa na kuwa mshirika mpya wa mataifa ya Sahel.
Que la démarche de la Russie, c'est justement pour dire aux Occidentaux et aux
Mwelekeo wa Russia ni kupeleka ujumbe kwa nchi za Magharibi, hasa nchi za NATO kama Ufaransa, ukisema mkitusababisha matatizo ya kisiasa ya kikanda katika Donbas au Ulaya, basi sisi tutalipiza katika maeneo ambako mna ushawishi, yani Sahel.
Katika mitaa ya N'Djamena ni bayana wananchi wanaamini kuondoka kwa wanajeshi wa Ufaransa ni hatua nzuri kabisa kwa nchi yao.
La France, nous on voit qu'elle n'a pas.
Tunafahamu kwamba Ufaransa haileti faida yoyote, hivyo haina maana kwa wao kubaki hapa, ni lazima waondoke.
Tangu wanajeshi wa Ufaransa kuanza kuondoka Sahel mwaka 2022, vifo kutokana na mapigano katika kanda hiyo, hasa mapambano kati ya majeshi ya serikali na wanamgambo wa Kiislamu, vimeongezeka kwa asilimia 65 kulingana na takwimu kutoka mradi wa takwimu za matukio na kituo cha kufuatilia vita. Abdu Shakur Abod, Sauti America, Washington.
Burudani burudani, na leo basi nampisha Mkamiti Kibayasi, yuko tayari kabisa kutuarifia yaliyojitokeza katika maeneo mbalimbali ulimwenguni.
Find the defendant, Rakim Mayers, not guilty.
Rapa mteule wa Grammy ASAP Rocky alimshukuru Mungu pamoja na jopo la mahakama la Los Angeles wiki hii kwa kuto kupatikana na hatia ya makosa mawili ya kushambulia kwa silaha katika ugomvi wa mwaka 2021 dhidi ya msanii mwenzake wa hip hop huko Hollywood. Rocky, ambaye pia ni mpenzi wa mwimbaji Rihanna au Riri na pia baba wa watoto wawili kwa Riri, alishtakiwa kwa kumnyoshea bunduki rafiki wa zamani Terrell Ephron wakati wa mabishano makali, kisha akafyatua risasi mbili upande wa Ephron wakati wa makabiliano ya pili. Makabiliano yote mawili yalifanyika tarehe 6 Novemba hapo mwaka 2021. Ephron alisema alipata jeraha dogo wakati vifundo vyake vya vidole vilipochubuliwa na risasi. Mawakili wa utetezi wa Rocky walisema bunduki iliyohusika katika tukio hilo ni bunduki ya bandia ambapo msanii huyo alikuwa akiitumia kwenye video ya muziki na kwamba alifyatua risasi za bandia. Pia walisema Ephron alikuwa mchokozi katika ugomvi huo. Mawakili wa Sean Diddy Combs wanaelekea kutupilia mbali moja mashtaka ambayo mwanamuziki huyo mashuhuri anakabiliwa nayo, wakisema kuwa Combs aliye kizuizini kwa sasa anakabiliwa na mashtaka ya kibaguzi ambayo waendesha mashtaka wamekanusha hapo awali. Mawakili wa Combs wanaiomba mahakama ifute shitaka la tatu katika hati ya mashtaka dhidi ya Combs kusafiri ili kufanya ukahaba, wakisema kwamba hakujawahi kuwa na mashtaka kama hayo chini ya sheria ya Mann. Sheria ya Mann, ambapo hapo awali iliitwa White Slave Traffic Act, ilipitishwa hapo mwaka 1910 ili kupiga marufuku usafirishaji wa wanawake kwa ukahaba na biashara haramu ya kusafirisha binadamu.
Basi tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Studioni siku ya leo ulikuwa nami Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, na kusitembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Kule matangazo mengine yatakuwa yanaanza. Matangazo ya redio sekunde chache tu kutoka sasa yatakuwa yanaendelea. Tuonane kesho.